Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Jafar bin Abdurrahman. Mimi mshamba kutoka Morogoro, lakini napatikana sana msikiti wa Mtoro Kariakoo. Rafiki yangu sana huyu bwana, kwa kuwa ana mapenzi na wenzie, ana utu, ana uungwana, basi muda mwingine huwa tunatamani tu kumkaribia. Mfano mimi nimerejea jana tu, lakini leo niliposikia Sai Mgwawa ananiambia shekhe atakuwa na hutuba hapa darajani, basi nikaona isipite bure, nije nimsikilize. Lakini mara nyingi na yeye kwa ukarimu wake hupendaga akiniona na mimi niseme walau mawili. Sasa naogopa kuwapotezea muda, lakini niseme walau neno moja, semeni inshallah. Sheikh Uthman Michael leo ametamayuri katika bahari ya kuwatetea wanawake ili tupate furaha ya maisha na tuishi nao vizuri, na wao watuboreshee maisha yetu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kiukweli kabisa ameeleza maudhui hii kwa lengo la kutengeneza furaha ya nyoyo zetu. Mwanamke akiishi kwa amani akafurahi, basi na wewe ndio unanenepa, na wewe ndio unafanya kazi kwa ufanisi mzuri ofisini kwako, na wewe ndio utaonekana mwamba mtaani. Lakini pia mambo yote yanakuwa mazuri baada ya mke wako nyumbani akiishi kwa furaha na wewe. Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi ya dhati kwa wake zetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Sheikh kuna jambo amenieleza hapa, basi insha Allah tutaangalia uwezekano. Semeni insha Allah. Lakini mimi nikwambieni kitu na kitu tofauti kidogo nijazie. Sheikh anatengeneza nyoyo zetu na nyoyo za wanawake tupate starehe. Lakini nikwambieni ukweli ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kupata starehe ya dhati katika ndoa zetu na burudani kwenye ndoa zetu kama kuna kitu kimoja kitakosekana. Nikwambieni ukweli, duniani hapa starehe ziko mbili tu, hizo ndio kubwa, zingine zote ziada. Nisikiza kwa makini wewe unanitazama. Duniani starehe ziko mbili tu, zingine zote ziada. Toka ulimwengu ulipoumbwa mpaka leo starehe kubwa ziko mbili tu, zingine zote ziada. Starehe ya kwanza kabisa hapa ulimwenguni ambayo mtaniunga mkono wote hata kama usiseme chochote, starehe ya kwanza ni wake zetu nyumbani. Hii ni burudani ya kwanza, ndio burudani ya kwanza ya roho hapa duniani, wanawake kwetu na sisi kwao. Ndio maana Allah akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hii ndio starehe ya mwanzo. Na ukimuona mwanaume yoyote au mwanamke yoyote hataki ndoa, ujue huyo ni mgonjwa, anapaswa kusaidiwa, kwa sababu anaiepuka starehe kubwa kuliko zote duniani. Jamani Waislamu, uongo kweli? Hata kama mtu sio Muislamu, uongo kweli? Starehe ya kwanza ni mkeo, na mke mumewe ndio starehe ya kwanza. Kama huna starehe hiyo, dunia umeikosa. Labda utaenda akhera, jitahidi kwenye uchamungu utaipata akhera. Na ndio maana mwanamume yoyote akiona jambo lake hilo linaelekea kuharibika ama kuyumba, mwanaume huyu atapaparika haraka sana, atafute mpaka wa Masai barabarani, ataonja kila mti, atabwia kila bwimbwi, ili mradi tu atengeneze hii starehe ikae sawa sawa. Sijui tunakubaliana hapa? Starehe ya pili, kula. Kila mtu anatamani yale ashibe, haitegemei umekula nini, lakini ukishiba ndio unapata kibesi mbele za watu na kujifanya mwamba. Ukiona mtu anatia vurugu mtaani kashiba. Ukiwa na njaa unakuwa bwege sana, unakuwa mnyonge, unaweza ukaabudia hata visivyoabudiwa kwa sababu ya njaa imezidi. Si tunaelewana?
Sasa ndugu zangu, niwaambie pia na Watanzania wenzangu wengine ambao wanatusikiliza. Juzi Mufti nilimsikia nimeongea neno kubwa sana kuihusia nchi hii juu ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Jamani, hizi starehe kubwa mbili na zingine ziada haziwezi kupatikana, haziwezi kuimarika kwenye nchi yoyote yenye machafuko. Huo ndio ukweli. Mheshimiwa Mufti juzi kuna neno kaliongea baada ya kulisikia neno la kiongozi fulani hivi wa kanisa akihamasisha watu kwamba nchi hii ikiwezekana kinuke, watu waingie barabarani wapambane. Inna lillahi. Sijui wenzetu hawajaoa, hawajui kwamba kikinuka hivi vitu havifanyiki. Ndugu zangu Waislamu, na nyinyi msiokuwa Waislamu kwenye mitandao huko mnatuangalia live kupitia sehemu wao hadi link si nini nini, kikinuka ule mchezo unafanyika. Waislamu, ule mchezo unafanyika. Nilikuwa na jamaa yangu anaitwa Rashidi Pilingu, ni jamaa yangu mpaka leo, lakini yuko nchi ya Kongo. Yeye alipata bahati mbaya, yuko pale Goma kwenye machafuko pale. Yeye ndio alikwenda kufanya dawa ya mihadhara kule. Kwa bahati mbaya kaangukia mji wa Goma. Alipoangukia mji wa Goma ndio kikanuka sasa. Naongea naye ananiambia, Bwana Jafari, natamani kurudi leo kesho, lakini narudi vipi? Kwa njia ipi? Pamenuka kweli kweli. Hapa nilipo nina wiki ya tatu sijatoka ndani. Na ukweli ulivyo, Bwana Jafari, watu hapa wamesahau wake zao, wanawake pia wamesahau waume zao. Lile tendo hapa limesahaulika, halipo kwa sababu pamenuka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mada ya Sheikh Uthman Michael ni nzuri sana, lakini inataka amani kwanza. Amani ikipatikana, starehe na ndoa inakuwa tamu, maisha yanakuwa mazuri. Niwaambie pia na Watanzania wenzangu, ukiona mtu anahamasisha vurugu, wenzetu hawa wana nauli. Unajua maaskofu akishakuwa na vifedha kidogo, kwa manauli ya kupandia ndege anayokukimbia nchini, anaropoka chochote tu anachojisikia. Lakini wallahi, waumini nyie na waumini wenzangu, nchi hii kikinuka, wewe ambaye huna nauli ya ndege kukimbilia, wala Kenya kwa basi huna. Unaweza kukimbilia Kenya kwa sababu Kenya na sisi ni marafiki sana, lakini haya, wewe nauli ya Kenya unayo? Unajua mpaka muda huu ukipanda Tawakal au Tahamili shilingi ngapi mpaka Kenya? Unajua wenzetu hawa wakiwa na vifedha wanajisikia kuropoka chochote. Ndugu zangu Waislamu, amani ndio inafanya mambo yote yawe kwa wakati. Tunapata burudani kwa wake zetu kwa sababu ya amani. Niwahusie pia hata ndugu zetu wa Kristo, na hasa mke wa huyu aliyelopoka hili, aongee na mume wake, ili tendo wanalitaka au halitaki. Kama wanalitaka hii burudani, aongee na mume wake, aache kuropoka haya. Watanzania tunajivunia amani, na ndio maana tunaongeza mke wa pili, wa tatu. Kwa sababu gani? Haya mambo tunayapata kwa utulivu. Jamani, ukisikia mtu haya mambo hayataki mgonjwa, njoo kwa Sheikh Uthman Michael, dawa anayo, uchangamsho wewe. Tukutuvurugia hapa starehe zetu, au kwa sababu nyewe ndio mnaoa mke mmoja huko, mnaoa mke mmoja kwa sababu ya ndio mvuruge nchi yetu. Sisi kama mimi nina ngoma tatu hapa, mwambo hapa si ana ngapi, si hivi kishafikiza nne tayari sijui. Na ile tendo zuri kweli kweli, wallahi nakwambia mimi binafsi nalipenda. Kama wewe ulipendi mgonjwa wewe, si bora ukose gari. Wewe nenda vijijini, mtu nyumba yake imeinama namna hii, lakini pita nje usiku usikie miguno. Kuna starehe zaidi ya hiyo, unataka kutuvurugia hapa. Kwa hivyo inshallah mimi nikuombeni ndugu zangu Waislamu, tudumishe amani, semeni amin. Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu endelee kuwa na amani, semeni amin. Tupate burudani kwa wake zetu, semeni amin. Tupate furaha ya maisha, semeni amin. Lakini pia niwaombe polisi, Na nikuombe we Mtanzania, ukimwona mtu yeyote ana viashiria vya kutamka maovu ya kusababisha vurugu nchi hii, wewe mwenye anza naye, mkate kibao. Alafu polisi, samahani siwaingilii, lakini ukisikia mtu anasema tukinuke, piga vizuri kwanza, akivunjika hata meno hivi, alafu mnamwambia hii ndio amani. Ikivurugika meno huwa yanavunjika katika staili kama hii, kile kinuke hichi ndio staili yake, ndio hii mwanangu. Mnamkumbusha yuko koroka hapo, hana meno mawili mbele. Kwa hiyo kila akigusa ulimi unapita se nasema se, anasema ndio kikinuka inakuwaga hivi. Anakuwa na adabu. Ubwabwa anasema mwawa, anajikumbusha mwenyewe, anasema kumbe mwawa imekuja baada ya kuvunja. Inna lillahi. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuilinde amani ya nchi yetu, ndio furaha, ndio tunu yetu, ndio nchi inakuwa nzuri na mambo yanakuwa mazuri, tunapata kustarehe na watoto wetu. Watoto leo hawatamani kubeba mabegi wakimbie katika nchi hii. Tunatamani watoto wetu tuishi nao kwa furaha. Wewe una mbio za kukimbia, mke wako ana mbio za kukimbia, mtoto wako je, umemfikiria kikinuka? Jamani, tuwaze haya maneno mawili mawili haya, tusiangalie hii dunia tuna sifa na tamaa ili utawale wewe, atawale fulani. Tusiangalie haya, tuangalie na jamii yetu na watoto wetu watakuwa na hali gani kikinuka. Unaropoka tu ili mradi tu uonekane umesema. Jamani, kweli mmesoma Biblia wenzetu au ndo ili mradi tu? Biblia imehubiri amani, Yesu kahubiri amani, anajua kwenye amani kunapatikana vitu vyote muhimu vya msingi. Da, basi bwana. Kwa ndugu zangu Waislamu, inshallah la mwisho, Sheikh anasema kuna kitu alisema niseme, lakini naona muda hautoshi. Mimi niwaombe fedha hapa, Sheikh anasema imepungua kidogo, tuiongezee fedha inshallah, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Leo mke wako mpaka anakusifia kwa sababu kuna mambo yanaenda vizuri nyumbani. Ndio maana ukisafiri mke wako aliyekupenda sawa sawa unampa burudani mpaka imemfikia rohoni. Ukifika safari yako lazima amwage mashairi, anakuangushia vitu kwa staili ya mashairi. Salamu zikufikie popote pale ulipo, mwenzio ninaumia haliishi wewe seko, bado nazikumbukia raha na mahaba yako, na yote tulopeana ya furaha na vicheko. Mwa! Anakuangusha bonge la busu mwishoni. Mzee uko hoteli unacheka cheka Mama Saidi bwana. Kuna vitu alivipata kwenye amani, kwenye vurugu angevipata wangekusifia hivyo mawe. Ndugu zangu Waislamu, inshallah nisikuwapotezee muda. Ndio shilingi ngapi ilibakia? Bado 170,000 hapa inshallah tuliobakia, kama Mungu ametujalia tuikamilishe hii.
حي على الفلاح.